Ili niongee na wewe maneno yatakayokuvusha, yatakayokupa nguvu mpya katika maisha yako na utafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Salamu kutoka kwa baba yetu askari mwaminifu Bishop Peter Kitheka, anakupenda, anakuombea. Amen. Amen. Jumapili tulianza somo kwa habari ya Mungu mwenye nguvu. Mwangalie rafiki, mwambie Mungu mwenye nguvu. Kuna Mungu mwenye nguvu kama tulivyosema kwa wale ambao hawakuwepo. Kuna Mungu mwenye nguvu, na kama kuna Mungu mwenye nguvu, unastahili kujua tena kuna Mungu dhaifu. Halo, kama kuna Mungu dhaifu, kama kuna Mungu mwenye nguvu, ujue kuna Mungu dhaifu. Na sisi Mungu wetu sio dhaifu, Mungu wetu ni mwenye nguvu. Nasema Mungu wetu sio dhaifu, Mungu wetu ni mwenye nguvu. Na tukaona kipengele cha kwanza, tukasema kwamba Mungu huyu wetu ambaye ndiye tegemeo kwetu, tukasema Mungu ana nguvu za kuumba upya. Ndivyo tulisema Jumapili. Tukasema kwamba kuna mambo kwenye maisha unaona ni kama hayaendi, haiwezekani, imeshindikana, ni magumu, hayana tumaini tena. Lakini kakwambia hivi, mambo haya unayoona ni kama hayana tumaini, Mungu ana uwezo na ana nguvu ya kuumba upya jambo likaanza tena kwa nguvu. Na kama Mungu ana uwezo wa kuumba tena upya, swali, kwa nini tushindwe na kumfuata huyu Mungu aliye na nguvu? Kwa nini tushindwe kumtegemea huyu Mungu aliye na nguvu? Kwa nini tutegemee wanadamu ambao wanadamu kwetu sisi sio tumaini? Biblia Yeremia anasema amelaaniwa mtu yule hamtegemeaye nani? Mwanadamu. Inaendelea kusema amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, anayemtegemea Mungu. Kwa tunaona kutegemea wanadamu kuna laana tayari. Kwa Mungu anataka tumtegemee yeye, tuache kutegemea wanadamu. Maana yake ni kwamba mwanadamu ameumbwa kama wewe, na wanadamu ndio wewe sasa. Sasa kama mwanadamu ni wewe, jirani yako uliyekaa karibu naye ni mwanadamu mwenzako. Na kama ni mwanadamu mwenzako, ukiweka matumaini na mategemeo kwa mwanadamu mwenzako huyo, utafeli kwenye maisha na utawasema watu vibaya na utawatukana watu, kwa sababu matumaini uliyoyaweka kwa watu hayajakupa kile ulikuwa unataka. Na ndio maana unaona watu wengi wamekatia Mungu tamaa, kwa sababu hawajapata kile wanachokihitaji. Maana wamekitamani sana wakipate, ila tegemeo yao kuu ni wanadamu. Mwanadamu anaweza kufeli na wanadamu wanachoka. Wanadamu wanaweza kuchelewesha, wanadamu wanaweza kukunyima, wanadamu wanaweza kukataa vitu vyao, wanadamu wanaweza kukuahidi na wakajificha, wanadamu wanaweza kuzima Simu zao ili usipate walichokuahidia. Lakini Mungu yuko jana, yuko leo na yuko milele yote, ataremain kuwa vile vile. Mungu wetu hatawahi badilika na abadiliki kamwe. Akisema jambo analitenda sawasawa na vile alivyokuambia wewe. Mungu akisema kwamba, wakati Mungu anasema na wana wa Israeli, akimwambia Musa, waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Maana yake wana wa Israeli walifika mahala wakaanza kutegemea chakula cha utumwani, makao ya utumwani, malazi ya utumwani, kulala kwao hawalipi rent, chakula chao anakula, lakini kazi ni ngumu. Lila safari ya kwenda walipoahidiwa wanaona ikiwa ngumu. Mwangalie jirani, mwambie safari ya kule tunakoenda sio rahisi vile, na ndio sababu unaona Misri sio mbali. Mwambie rafiki yako, Misri sio mbali na Kanaani sio mbali. Mwambie sasa, mwambie Misri sio mbali na Kanaani sio mbali. Kurudi Misri kwa wanadamu ni sekunde, na kutoka Misri kwa wanadamu ni sekunde. Kwenda Kanaani sasa, kwenda Kanaani sasa ndio mziki wenyewe. Unakuta kwenda kwenye ahadi imekuwa ngumu kwenye maisha ya wale waliookoka. Wale wanaohitajishwa na Mungu kwenda Kanaani ni ngumu, wanakutana na mambo mpaka wanakata tamaa. Ila nataka leo ukienda nyumbani uende na neno hili, Misri sio mbali na kutoka Misri ni rahisi, na kutoka Misri ni rahisi, ni sekunde tu. Sasa sema hey, Mungu ana nguvu ya kuumba jambo ambalo linaonekana limeharibika likakuwa sawa. Biashara iliyoharibika, kazi iliyoharibika, familia iliyoharibika, huduma iliyoharibika, Mungu ana uwezo wa kuumba tena. Na ndio tukasoma maandiko tukasema hivi, Mungu alisema, tazama nitatenda jambo jipya. Halo? Tazama nitatenda jambo jipya katika kitabu cha Isaya 43:19. Sema tazama nitatenda jambo neno jipya. Sasa nitachipuka. Je, hamtalijua? Na nitalifanya njia nyikani na mito jangwani. Tulisema hivi. Mungu anasema tazama sasa nitafanya jambo jipya. Na ndio Jumatatu tukaangalia kipengele kingine. Tukasema, mwangalie rafiki yako muulize ulikuwepo Jumatatu. Tukasema Mungu ana nguvu ya kubadilisha maisha. Unaelewa? Mungu ana nguvu ya kubadilisha maisha. Jumapili tuliona Mungu ana nguvu ya kuumba upya. Aha, Mungu ana nguvu za kubadilisha maisha. Mwambie rafiki yako, maisha yaliyoharibika, Mungu ana uwezo wa kubadilisha maisha. Simwambie sasa wewe shida yako ni kuliangalia, ni mwambie jirani, mwambie Mungu ana nguvu ya kubadilisha maisha. Tukasema hivi, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita, tazama sasa yamekuwa mapya. Sasa wakati unapoona mambo ya zamani yanaanza kukupata wewe uliotoka kule kwa zamani, ujue kuna jambo ambalo haliko sawa katika maisha yako. Hello?
Ukiona kuna jambo la zamani limeanza kurejea katika maisha yako, ukaona ni kama unaanza kuingia tena katika hali ya zamani, ujue katika safari yako ya kwenda ulikoahidiwa na Mungu kuna jambo limeharibika. Unaweza kuona biashara inaenda chini, unaweza kuona maisha ya ndoa imesambaratika, unaweza kuona maisha ya safari zako, mission zako, promotion yako, academics zako, unaweza kuona maisha ni kama hayatakuwa kama vile Mungu alivyoyaweka. Lakini mimi nimekuja na ujumbe nikwambie, Mungu ana uwezo wa kubadilisha hilo unaloliona aliwezekana, akalifanya tena kwenye maisha yako na ukafanikiwa tena. Mungu ana uwezo wa kurudisha vyote zile adui alizoziondoa katika maisha yako, ukaona maisha yameanza tena upya. Muulize Ayubu. Hello? Muulize nani? Ayubu alipoteza yote mpaka mke, matumaini yakaenda. Tukana wewe Mungu ufe. Ndio sababu nimesikia mtu mwingine akisema kwamba wanaume wanakufa haraka sana, ila wanawake wanabaki tu wanaendelea kuwa wengi. Sijaelewa kwa nini, lakini kwa utafiti tutafanya utafiti wa kutosha. Ila lakini kwa nini huyu amwambie tukana Mungu ufe? Matumaini yamefika mwisho, lakini mume amesimama imara kusema tumetoka bure kule tulikotoka, tutarudi vile vile. Maana yake tumetoka, tumekuja duniani bila vitu, hata tukipotea tulikotoka sisi hakuna shida ya chochote. Lakini sasa Mungu ametuandikia, anatuambia hivi, duniani nimewapa ninyi wanadamu, nchi nimewapa ninyi wanadamu, na vitu vyote vijazavyo dunia ni mali ya Bwana, na mali hiyo yote ametupa sisi. Akasema wewe hapa duniani ufanikiwe 100 kwa 100. Mwambie rafiki yako ufanikiwe 100 kwa 100. Simwambie ufanikiwe 100 kwa 100. Maana yake upate chochote ambacho mwanadamu anastahili kupata, na mbinguni ni uzima wa milele. Kwa hivyo kama ni kutafuta fedha, tafuta hapa duniani upate. Kama ni kujenga, jenga uwezavyo. Kama ni kupata vile vitu unastahili kuwa navyo, mpenzi, naomba ufanikiwe na mambo yote na uwe na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Ndivyo Bwana anavyosema. Na leo nasema na wewe unastahili ufanikiwe na mambo yote yale Bwana ameagiza yafanye maisha yako. Haleluya! Ufanikiwe na mambo yote na uwe na afya yako kama vile roho yako inavyofanikiwa. Maana yake ukifanikiwa rohoni, umefanikiwa na mwilini, kwa sababu baraka zote Mungu anasema nimewabarikia na baraka zote. Atukuzwe Mungu wa mbinguni, Baba yetu, ambaye ametubarikia sisi na baraka zote za rohoni. Kwa baraka zote za rohoni, maana yake ni wewe uanze kudownload moja baada ya ingine. Baraka huwa zinafanya kudownloadiwa, huwa unafanya kuziagiza zije, maana zipo tayari, tumebarikiwa na baraka zote za rohoni, na kila kitu unachokiona mwilini kimekuwa rohoni, na vitu vya rohoni vinavaa mwili vinakuja duniani. Kama tukiagiza zinakuja duniani. Nyumba haikuwepo mpaka mtu akaibuni kwenye kichwa ikatokea mwilini. Gari haikuwepo mpaka ikabuniwa kwenye kichwa cha mtu ikatokea mwilini. Maana yake ilikuwa gari fulani unayoitamani wewe, iko mahala fulani katika ulimwengu wa roho, inaendelea kuundwa na itawekwa kwenye akili ya mtu ambaye ana uwezo wa kutengeneza, na itakufikia siku moja wakati utahitaji. Na kile unachokihitaji leo Ukiomba kwa Bwana naye anakupa sawasawa na baraka aliyokubarikia. Kuna watu hawawezi kupata kile wanachokihitaji kwa sasa kwa sababu wakati wao haujafika. Kuna wakati wa kupata na kuna wakati wa kukosa, na kile ambacho Bwana amekuandikia rahisi utakipata, na ukikipata unakitunza. Jana juzi tulisema muujiza wako ukiupata unautunza ule muujiza. Ukikosa kutunza muujiza, muujiza unaondoka. Na sasa wokovu tuliopokea ni muujiza uliopita miujiza yote. Ukitunza wokovu uliopokea, hakuna anayeweza kuondoa. Mwangalia rafiki yako, mwambie uokovu ni muujiza mkubwa kuliko kufufua mtu aliyekufa. Haleluya! Kufufua mtu aliyekufa ni muujiza ambao tumeubeba sisi wenyewe, ila wokovu na Kristo Yesu. Sio kama unanielewa? Ndio. Kuponya mtu, kuponya mtu aliye na magonjwa ni muujiza wa nguvu za Roho Mtakatifu ambazo Yesu Kristo alitupa amri yake. Lakini sasa wokovu una Yesu Kristo ndiye anaweza kuokoa mtu. Akishaokoa mtu anabadilisha maisha yake, na mtu aliyeokoka maisha yake yanastahili kuwa yameshaanza kubadilika pale ambapo ameanza kuokoka. Wakati niliokoka, Mungu alianza kubadilisha maisha yangu, na ndio sababu leo nakuhubiria wewe. Sikuwa nahubiri, lakini Yesu akaniokoa, nikakutana na mtu akanitengeneza kwa uwezo wa huyo Yesu, na kutoka pale akaniambia nenda ukahubiri habari njema. Na ndio hii nimekuletea wewe nikwambie, Yesu uliyempokea ndiye ana uwezo wa kubadilisha maisha yako, na maisha yako yanastahili kuwa yameshabadilika tayari. Na hivyo ninaongea hivyo, kuna maisha ya mtu yanabadilika katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili, yabadilika leo kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Mwambie rafiki yako, maisha yangu yanabadilishwa na Yesu. Sikiliza kaa kidogo. Hakuna mtu ana uwezo wa kubadilisha personality ya mtu. Ni Yesu peke yake ana uwezo wa kubadilisha personality ya mtu. Kivipi? Mwanadamu amejaa mambo mengi kabisa, tukienda kudescribe. Mwanadamu amejaa manunguniko, mwanadamu amejaa wivu, mwanadamu amejaa chuki, mwanadamu amejaa dhambi, mwanadamu amejaa mambo mengi yasiyompendeza Mungu. Lakini sasa badiliko la mwanadamu huanza ndani yake. Sijui kama naeleweka. Badiliko la mwanadamu huanza ndani yake. Ili Yesu Kristo apate nafasi ndani yako wewe, mpaka mwenyewe uanze kusema kwa kweli maisha haya ninayokaa hapana, kwa kweli life ninayoishi hapana, na mpaka huyu Yesu aanze kubadilisha maisha yako, na wewe kutokea ndani uanze kubadilika, uache chuki, uache matukano, uache masengenyo, uache uovu, uache mipango mibaya, na uanze kuliitia jina la Bwana. Na ndiyo sababu maandiko yanasema yeyote atakayeliitia jina la Bwana ndiye atakayeokoka. Unanielewa? Yeyote atakayeliitia jina la Bwana ndiye atakayeokoka. Kuokoka peke yake maisha yanaanza kubadilika. Ni wewe sasa uanze kukubali zile tabia ndogo ndogo zianze kuondoka, ile hasira ya ukoo wako ianze kuondoka, ile balaa na usherati na uzinzi wa kifamilia, ulevi wa kifamilia, matukano ya kifamilia, tabia za marafiki zianze kuondoka ndani yako. Yesu aanze kutawala, aanze kubadilisha maisha yako leo kwa jina la Yesu Kristo. Abadilisha maisha ya ndoa yako, abadilisha maisha ya biashara yako, abadilisha maisha ya wokovu wako, abadilisha maisha ya kuabudu kwako, abadilisha maisha ya kuishi kwako. Haleluya! Mwambie rafiki, badilisha maisha. Mwangalie jirani yako usoni, mwambie maisha yako Hayabadilishi na mwanadamu yoyote ila Yesu peke yake. Mwambie, ukimwambia, mwambie maisha yako, mwambie tabia zako zile unazijua mwenyewe. Usimwambie tabia yake gani, mwambie tabia zako zile, zile za chuki chuki, zile za kukasirika haraka haraka zile, simwambie zile, mwambie zile tabia zile zile zile. Kama ni wasichana na vijana, mwambie tunakumbuka zile tabia za kufuatafuata tu wasichana, kufuatafuata tu vijana, hizo tabia hizo hizo hizo, mpaka mwenyewe ukubali usiondoke bila maisha yako, ili maisha yako yaanze kubadilika. Huwezi kubadilika kama hujakubali kubadilika. Maisha yako yabadilishwe leo kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mwambie rafiki yako, dhambi ni kituo cha shetani. Haleluya. Dhambi ni kituo cha nini? Cha shetani. Ukishaona dhambi imeingia mahali, mambo yameanza kubadilika, yameharibika. Ukitaka maisha yako yaharibike kabisa, kaa na watu ambao wanakuambia mambo hayana Mungu ndani. Ukitaka ndoa yako iharibike, kaa na watu wanachochea utoke kwenye ndoa. Mume anazingua, hana chochote, kaa na wao, watakuharibia ndoa. Haijalishi mko na uhusiano gani, hao hao pia watatumika na shetani wakuharibie. Ukitaka biashara yako iharibike, kaa na watu wanakuambia haiwezekani kufanya biashara hapa. Watu wa mwili huye. Ukitaka biashara yako iharibike, hata kusema hata wewe, kama jambo nilisema juzi pale, nasema kwamba unasikia mtu anasifu shetani sana kwenye biashara yake. Unajua alisema mchawi mwingi hapa, unajua hapa ukifanya biashara yako ufanikiwe. Kwa nini usifanikiwe? Waraka wa tatu wa Yohana sura ile ya tatu mstari wa pale, wa kwanza pale. Nasema kwamba mpenzi naomba, mpenzi naomba ufanikiwe na mambo yote, na uwe na afya. Kwa nini usifanikiwe na biashara yako? Kwa nini usifanikiwe ndani ya ndoa hiyo? Kwa nini usifanikiwe kwenye hata kama biashara ni kadogo? Kwa nini usifanikiwe pale? Kuna watu kwenye maisha hawafanikiwi kwa sababu wanatamani vitu vikubwa kuliko uwezo wao. Angalia jirani yako. Ulizo unataka kuanza biashara, lakini sasa unataka capital ya 100,000. Mwenyewe hata 10,000, 5,000 hauna. Utatoa wapi? Unastahili uanze na kile kidogo ulicho nacho kama unataka maisha yabadilike. Mwambie rafiki, unataka maisha yabadilike, anza na kale kadogo ulicho nako. Kama utakuwa mwaminifu na kile kidogo ulichopewa, hata ukiwa na kile kikubwa utakuwa mwaminifu nacho. Lakini kama kile kidogo hauko mwaminifu nacho, hata kikubwa ukipata hautafanya. Ndio sababu Mungu hawezi kukupa kitu ambacho kimepita uwezo wako. Mungu ni Mungu wa hatua kwa hatua. Alikuwa na uwezo wa kuumba dunia na vyote kwa siku moja, lakini alianza siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu na ya nne, ya sita, yakaua mwanadamu ya sita, ya saba akaangalia, akastarehe, akasema sasa hii ndio siku takatifu. Sasa wewe unataka vitu vyote vitokee mara moja. Ulize rafiki yako, zinatokea kwa nani? Halo, simulize, unataka zitokee kwa nani? Kivipi? Kila kitu ni hatua kwa hatua. Na ndio sababu hata wewe kwenye biashara huo unasema hivi, shilingi 10, bila shilingi 10 kwa noti ya 1,000, sio 1,000, si ndio? Kuna shilingi 10, shilingi 5, shilingi 10, shilingi 20, shilingi 30, 50, 90, 100, 300, 900, 99, shilingi 1. Uongeze pale ifike elfu. Ni hatua kwa hatua. Na ndio sababu ukianza biashara haupataki faida kubwa siku ile. Unaanza kupata kidogo kidogo Kidogo, halafu siku ikifika ya calculation za mahesabu yako, Mungu anaanza kuangalia uaminifu wako kwenye biashara hii ya huyu dada. Nimempa, aliniomba nikampa. Unajua ulichokipata kwa Mungu, nitakwambia baba, umekipata kwa Mungu amekupa, umefanya leo sasa, halafu sasa anaangalia wiki yako yote, calculation yako, ukipiga mahesabu umemkumbuka, amenikumbuka kwa ile fungu la kumi iliyosema katika Agano la Kale. Ameniambia, Yesu alisema kwamba nimekuja kutimiliza ile sheria, sikukuja kutangua, kuitimiliza iendelee vile vile. Sasa huyo mtu ameikumbuka kwa fungu la kumi na zaka na dhabihu, ameikumbuka, anaangalia anaona, Sasa sikiliza, usipokuwa mwaminifu upande huo, shetani ni mjanja kuliko vitu vyote. Shetani anaitwa mshtaki wa ndugu. Halo, halo, mwambie rafiki yako, shetani anaitwa mshtaki wa ndugu. Wakati unafanya biashara yako pale, unaweza kumwambia Bwana, Baba, naomba niongezee, nataka kuongeza stock, nataka. Mungu si atasikiliza, anasikiliza. Lakini naye shetani, jamaa huyu anajua kujihudhurisha kwenye vikao. Uliza Mungu, sasa huyu mwenyewe hayuko mwaminifu na ile kazi uliyompa wewe, alikuomba lakini hayuko mwaminifu. Umesema mwenyewe akitoa zaka fungu la kumi utaweka ulinzi. Utawekaje ulinzi kwake na hajaweka, hajatoa fungu la kumi, hajalipa? Shetani anakushtaki na anaanza kuharibu ili asiharibu mpaka na wewe uwe mwaminifu. Mwambie rafiki yako uwe mwaminifu. Namba 2, kile umepata kwa Mungu pamoja na fungu la kumi, ni vizuri na wewe ukitunze kwa maombi. Mwambie rafiki yako tunza kwa maombi. Kile umekipata kwa Mungu ndivyo amebadilisha maisha yako tangu pale ulipookoka. Sasa ulichokipata kwa Mungu nacho ukakipata kwa maombi, na wewe utie juhudi na bidii uanze kukitunza kwa maombi. Shetani yuko kila wakati, mahala popote, kazi yake ni kuharibu. Mwambie rafiki yako, tunza vitu vyote ulivyo navyo kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie pointi nyingine hapa. Majeshi, majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Jumatano tukaona kwamba Mungu ana nguvu za kushinda maadui. Nataka tusummarize. Ndio kama ni kuomba tuombe kabisa kabisa. Mungu ana nguvu za kushinda maadui. Kuna watu wakiingia kwenye maadui ama wakiingia kwenye uadui, badala ya kumtegemea Mungu kuwatetea wao, wanaanza kutegemea vitu vigeni, ili hizi vitu vigeni vianze kuweka ulinzi kwao. Na ndio sababu huku Kitui, huku Kabale, huku unakuta familia limeweka kinga katika familia ya ushetani. Wanaenda kumtafuta mganga wa kienyeji akuja kuweka kinga katika familia, na kuna chinjwa na watoto wote, aidha walambe damu ama wanawe na damu ama waikanyage damu ama waoshwe nayo sijui. Na unakuta vile wamefanya ibada ile, ndivyo shetani ameanza Kupata mizizi katika familia. Ndivyo shetani ameweza kupata nafasi ya kusimama kwenye familia. Unasikia mtu anasema kwamba mtu yeyote hawezi kuniroga mimi, na hajaokoka. Mimi siwezi kurogeka, na hajaokoka. Hajaokoka kwa sababu kuna nguvu nyuma yake inayomlinda sawasawa na kile ambacho kimefanyika katika familia. Kwa hiyo unakuta mwanadamu anategemea sana vitu ili viweke ulinzi katika familia yake. Anasahau kwamba Mungu yupo na nguvu ya kushinda maadui wote.